Wewe bado uko na mahusiano mazuri sana na ex wako wote, na pia na KAJALA mko sawa, si ndio?
Wote. Wote.
Kauli hii ikatafsiriwa kwamba maex ya wapindui kwa Harmonize. Harmonize ana
Hapana, I'm a good person. I have na mapungufu yangu, lakini mimi nina moyo mzuri. Kwa hiyo mapungufu yanaweza kawa ni machache, mazuri yakawa mengi. Kwa hiyo na kila sababu ya kuzungumza na kila ambaye nishakuwa naye kwenye mahusiano. Alafu muda mwingine maisha yatakiwa yaendelee. Hutakiwi kuweka vitu personal ulimbikize moyoni. Kwa hiyo mimi sioni sababu.
Okay, sawa. Hapo hapo kwa Sarah, tunafahamu mengi alikuwa anazungumzwa toka uachane naye, lakini hakuna sema official statement ambayo ilishawahi kusema kwamba Harmonize amempa talaka Sarah, na wewe ulikuwa ni mke wako wa ndoa kabisa, na matumaini ndo hicho nasema hakuna official statement ambayo tumeiona, ututhibitishie leo hapa, na tumeona ukaribu wako useme kuzungumza na Sarah pengine inatia moyo kama hakuna talaka zilizotoka, tunaweza tukamwona tena ile mahusiano yakarudi, maana ndoa tayari mko nayo kwa sisi tunavyoona.
Una confirm vipi? Wewe unavyoona, lakini hakuna ndoa.
Hakuna mshapeana talaka.
Nishasema sana hiyo. Labda wataka nibadilishe kauli.
Okay.
Hatukutoa official statement yote kwamba tumeoana. Kwa hiyo hakuna official statement yote kama tumeachana. Kwa hiyo
Ama kuna ile mtu anadai kwamba mtu anakaa na namba ya ex wake ya nini? Kuna mazungumzo gani yanaendelea kati yako?
sasa inategemea, ukimfanya adui huwezi kukaa na namba yake.
Okay, ulitumia muda gani baada ya kuachana na Sarah? Kwa sababu ni mtu ambaye ulikaa naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana. Afu mkaja mambo akatokea hivi.
Hizo stories zishapita, hazina hata impact. Let's talk about music, bro. My album is coming, unajua hilo?
Okay.
Visit Bongo. November 24th.
Ulituambia kuhusiana na Bob Shmurda. Bob Shmurda ulisema collab yake itatoka hata kabla hizi ngoma zingine. Nini ambacho kilipelekea hii collab ishindwe kutoka hapo?
Mziki ni plan, eh? Na ukubali ukataa, kila msanii wa East Africa ambaye amefikia stage yangu unakuwa na two targets. Yaani ni kama mtu ambaye unahudumia market mbili tofauti. Na kwa namna moja ama nyingine inatuchelewesha kufika sehemu zingine kwa sababu sisi tuna lugha yetu tunaoimba ya Kiswahili. Lakini pia sio mara nyingi sana nyimbo zetu za Kiswahili kufika maeneo mbali kama ilivyofika Single Again, inakuwa nimetokea mara moja moja. Lakini pia watu wako, market yako ya Kiswahili pia inakuhitaji, sio, umeelewa? Club wanahitaji ngoma za Kiswahili wacheze, mtaa wanataka kusikiliza. Kwa hiyo wakati tumetoa Single Again nilikuwa nataka niachie na Bob Shmurda, lakini market needs me. Nahitaji, watu wanahitaji, ndio maana umeona ametoka kina Sijalewa, sio, umeelewa? Kwa sababu this is another market na nataka uzihudumie zote. Na confirm hiyo, na album mbili pia nafanya Visit Bongo ambayo ni totally Bongo Flava kwa ajili ya market yangu ya nyumbani. Alafu pia na album nyingine ambayo siwezi kuitaja jina sasa hivi, lakini kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu inshallah itatoka mwaka huu, na humo ndo kutakuwa na hizo collaboration zote.
Okay. Kwa album mbili. Okay.
Yes, yeah, kutakuwa na collab tofauti tofauti karibia kila nchi unajua wewe ambayo inafanya vizuri kimuziki, kutakuwa na msanii kwa maana halisi, yeah, na maana yangu ya kufanya hivyo.
Okay. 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 Okay, unasema kwamba kufanya collab na msanii let's say kama wa Marekani ni rahisi sana, lakini changamoto huwa kwenye kuachia wimbo. Ni kweli?
Bob Shmurda alishaanza kupromote hata kabla nyimbo haijatoka. Kama ushawahi kuona video anajirekodi, mimi ndo nimegairisha. Sema no, I need my market kwanza. Yeah.
Niko na swali. Harmonize, wewe ni mtu you love so much tattoos. If you keep records, do you know the number of tattoos you have on your body?
Hamna, sijui.
Hujui? And what does it take for you to draw like a tattoo?
Yeah.
Because drawing a tattoo is not something easy.
Okay.
Yeah.
Tattoo, it's easy to me because tattoo it's our culture. Mimi ni Makonde, yani bibi yangu mimi ana tattoo hadi usoni. So it's normal. My tribe is Makonde. Google that. It is there. So tattoo is normal.
Okay.
Yeah. Ukinifurahisha na kuchora tattoo.
Okay.
Ukinikasirisha na kufuta.
Okay, tafsiri ya kwamba ukinifurahisha na kuchora tattoo, ukinizingua na kufuta, si ndio?
Na kuchora. Mimi niko
Inatupa picha kwamba maneno yanakuwa ni mengi sana nje kuliko wewe moyoni mwako jinsi ulivyo. Ndio maana mpaka leo hujafuta tattoo ya aliyekuwa bosi wako wa zamani Diamond.
sijafanya nini?
Kufuta tattoo. Tumeiona last time tuliona, yeye sijui kama sasa hivi. Maana umesema kwamba mtu okay.
Kononi wapi? Sina. Sina.
Okay.
Sina. Jioni kama ni mwanzilishi.
Okay. Perception ya kufanya amapiano by that time, ulitegemea kwamba muziki wa mapiano unaweza kuja kuwa mkubwa hivi Tanzania ulivyokuwa sasa hivi, wakati mnakwake ni wewe ni kati ya wasanii ambao mwanzoni kama Roger alivyosema?
Unajua bwana, kitu kimoja kuhusu mziki na mimi. Mimi mziki najiimbia tu. Yaani mimi mziki najiimbia tu. Yaani silazimishi hisia au silazimishi kwamba unajua sasa hivi bwana Kuna mziki fulani ndio uko sokoni uimbe. Ukisikia beats is a good music na idea ya kuimba, najiimbia tu.
Okay.
Si umeelewa? Kwa sababu kipaji ni bless. Hamna shule ya unaweza kufundishwa mziki lakini huwezi kufundishwa mashairi, kutunga mashairi.
Okay.
So it's a blessing.
Okay.
Mashairi yanakuja tu. Kwa hiyo yakija unaimba.
Pengine hii imemfanya Harmonize sustain kuwa hapa alipo kwa sababu of course ashakutana na hii discussion ukizungumzia wakati ya wasanii ambao wanatoa ngoma bila kuangalia trend. Mfano tukizungumzia Ameloa, ni muziki ambao amapiano inafanya vizuri, unakuja na Ameloa, muziki ambao mtu hutegemei kama sasa hivi Harmonize akafanya hivi. Unakuja ngoma zako kama ile si mwenyewe, alipe mwenyewe. Ni muziki aina tofauti sana. Pengine hii inamfanya msanii kuwa na demand kubwa sana kwa mashabiki tofauti na msanii ambaye anaenda na trend.
Yeah, nadhani ya uko sahihi. Pengine unaweza ukawa unapatia kwa sababu watu si wanataka vitu tofauti tofauti na kila mtu ana favu yake. Unajua hata kwenye fashion mwingine anapenda suti, mwingine anapenda jeans. Lakini kuna muda jeans inaweza kaa iko kwenye fashion sana, lakini haijalishi kwamba watu watavaa suti au watavaa track. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ni wewe tu, kama nilivyosema mwanzo kwamba muziki ni blessings. Kwa mimi kinachokuja kichwani kwangu na nikiona kwamba hichi ni kizuri nikipeleka kwa mashabiki, nakipeleka, na nashukuru Mwenyezi Mungu mara zote wamekuwa wakipokea na mimi nawashukuru sana, waendelee kunisupport. Yes.
Okay, kiroho safi Harmonize, najua unasikiza ngoma baadhi za wasanii wenzako. Kiroho safi tu, tuambie kwenye gari yako ngoma gani ambayo favorite ambayo pia unaikubali sasa hivi unasema dai bana, ili piano huyu mwanangu kaua kinoma noma.
Mimi kiukweli sitaki kuwa muongo. Mimi najisikiliza sana. I swear to God. Nyimbo nzuri zipo. Zipo za wasanii wengi tu zinatoka zipo na nasikia. Unajua muziki huwezi kuficha. Usiposikiza kwenye gari yako utaenda club utasikiliza. Alafu muziki wetu sisi una upendo sana. Mimi sioni kama kuna sababu yoyote ya kutokusikiza nyimbo ya msanii mwenzio. Utakuwa wewe ni mchawi. Lakini honestly speak, mimi najisikiza sana. Nikiwa kwenye gari muda wote nasikiza album zangu, nafanyia collection hapa nifanyeje? Okay, ni add kitu gani? Umeona? Lakini nasikiza nyimbo za wasanii wengi tu. Na sitaki uniulize nyimbo gani kwa sababu sitomtaja mwingine atajisikia vibaya kwa sababu nina ndugu zangu na kaka zangu. Sasa kaona kwa hiyo mwanangu yani umeonaje? Yani ukinitaja mimi vipi? Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi nasikiza sana Bongo Flava, nasikiza lakini najisikiza zaidi mwenyewe.
Alright, Harmonize, nafahamika kama Silver Kido, anafanya kazi na SPM Buzz. Kwanza karibu nyumbani tena.
Thank you so much, brother.
Ningependa kuuliza hii swali kwa sababu mziki wa Tanzania ni mziki ambao umekubaliwa Kenya sana na mashabiki wengi wanatokea Kenya. Kumekuwa na issue fulani ambayo wasanii wa Kenya ukiweza kupata fursa kufanya kazi na wasanii wa Tanzania, wakati inakuja issue ya promotion ama wasanii kuweza kusaidia kusukuma mziki, wasanii kidogo wa Tanzania wanaonekana wanavutwa nyuma kidogo kusupport wasanii wa Kenya kimziki. Sijui hiyo swali unachukulia vipi? Alafu ya pili ni wewe ni msanii ambao umeperform kwenye international platform, una fans kubwa dunia mzima.